Kuna sintofahamu inayoendelea baina ya Chino Kid lakini pia na Marioo, moja kati ya mtu ambaye alimtoa Chino kwenye game ya muziki. Tunafahamu Chino ni moja kati ya madansa wazuri sana ambao chimbuko lake ni Marioo. Tumeona pia Taa Stan akiweza kutolewa na Marioo na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja kati ya video ambayo ninakusogezea hapa na ni video ambayo ilikuwa ni interview ya Chino Wanaman baada ya kushinda tunzo zile za TMA, Tanzania Music Awards. Na ilikuwa ni kama dedication kwa wale watu ambao wamemsupport mpaka kufanikiwa kuchukua tunzo hiyo. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kuna nini ambacho inaendelea baina ya Marioo na Kid, lakini mwisho wa siku ni kwamba tu hii video inawezekana kuwa ndo chanzo kikubwa cha Kid na Chino ikimaanisha na Marioo kutokuwa sawa mpaka sasa hivi. Hebu itazame video hii alafu unaweza pia kushare comment hapo kwamba je, na wewe unadhani kwamba hii ndio video ambayo inaweza kuwa chanzo cha Chino Kid na Badi kuwa na sintofahamu miongoni mwao. Tunafahamu Marioo ndiye alimtoa Kid, lakini kwenye swala la muziki, kwenye mafanikio bwana, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Hii ni Talent TV. So mwisho wa siku unaweza kuachia comment yako pale chini ukatuambia kwamba wewe umeelewa nini. Itakuwa ndio chanzo cha Kid kugombana na Marioo ama sio kugombana, by the way, kutokea na zile misunderstanding. Unaweza kutuambia hapo upande wa comment. Oh yes, hebu icheki video hii alafu niambie.
Sana.
Unajua kila siku nyinyi mmekuwa watu wa kutuonea sisi wadogo, au sio bwana? Lakini pia mnashindwa kujua kitu kimoja. Kipindi Marioo na Aso anaanza, mimi ni mwanae ambaye tumeanza wote na nguvu zangu nyingi mno mpaka yeye kufika pale.
Yes. Yeah. Yeah.
Na ndio maana umeona zile nguvu nimeweza kuzifanya right now, mimi mwenyewe nimeweza kufika hapa nikiwa sina management yoyote, au sio bwana? Kwa hata yeye alikuwa ana shout out ya kuweza kutoa kwa mwanangu Chino kama mimi ambavyo nimetoa shout out kwa wanangu ambao nimeaso nao, au sio bwana? Tunzo ni kitu ambacho cha kuheshimu wale watu ambao umewaso nao na ambao umefanikisha nao kitu, au sio? Na yeye ndio wa kwanza kuchukua tunzo. Kwa nini yeye naye msimuulize kwa nini hukumtaja Chino na mimi ndio mwanae wa kwanza? Hakukuwa na mwana mwingine yote zaidi yangu mimi mpaka mkatuona tumekuwa pamoja, si ndio? So unapoitwa pale, unapokuwa umtaji mtu haimaanishi kwamba umheshimu au appreciate. Unajua pale watu kibao, watu wazima, watu wakubwa wapo. Kwa unajitahidi kuchanganya, kupanga maneno kwa haraka haraka ambao unaona wako karibu unawataja, lakini haimaanishi kwamba wengine hawaheshimu. Ndio maana mnaona mara kwa mara hata nyinyi mmegundua Marioo ameshika pia kunisupport bila kujua yeye, mimi pia nilimsupport yeye kutokana na naongea kila siku kwenye media na nashukuru kwa ambapo chochote kile ambacho amekifanyaje amekichangia. So sio muda wote naweza nikakumbuka. Kuna hata wewe unaweza kushukuru leo kitu fulani, kesho kutwa ukakumbuka kingine ukashukuru. Unajua huwezi kuwakumbuka wote kwa wakati mmoja.
Yeah, that's true.
So all in all nawashukuru wote, lakini hata Aba pia kipindi na aso, mimi ni mmoja wapo ambaye nimechangia katika aso zake, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko, au sio?